Jumatano sasa tumekuwa na hizi shangwe hizi toka tumeanza hizi hamasa tunagawa. Kwa kwanza tulifanya Mbagala, tukafanya Tegeta, pia tukafanya Buguruni pale, tukafanya Jangwani. Lakini kwenye mchezo huu kwa upekee wake na ukubwa wake tumeandaa event moja tu kubwa, moja kubwa siku ya Jumatano. Tumeandaa event moja kubwa siku ya Jumatano ambayo itafanyika Manzese. Unaona location eh? Manzese kuna tawi letu kubwa pale, lipo pale.
Sana.
Kwa hiyo kila mwanachama na shabiki wa Young Africans Jumatano kuanzia saa 4 kamili asubuhi tunakwenda kufanya event yetu kubwa pale ya hamasa Manzese. Hii inakuwa mara tatu yake ile tuliyofanya Buguruni, kwa sababu hii tunafanya kila kitu pale. Tutakuwa na wasanii ambao wataperform pale, tutakuwa na zinaitwa hizi tunasema nini zinaitwa hizi giveaways eh? Ehe, tutakuwa kuna zawadi tunazitoa kwa mashabiki wetu wanaokuja pale. Lengo letu ni moja, tutengeneze shangwe na tuwe tayari kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kwa hiyo ndio siku ambayo wananchi tutakutana Manzese wote kwa ajili ya kuja kufanya hamasa pale. Kwa hiyo niwaombe sasa wenye viti na viongozi wa matawi Dar es Salaam kote, kanda ya Ilala, Temeke, Kinondoni, sijui Kigamboni. Jamani, Jumatano Yanga inakutana Manzese na itakuwa bonge moja la pati, hamjawahi kushuhudia. Hii nawahakikishia, nimechungulia setup ilikuwa inaandaliwa leo, hamjawahi kushuhudia event kubwa ya sports kama inayokwenda kufanyika siku ya Jumatano inshallah, na itafanikiwa. Alhamis bwana, kwenye mechi ya Bamako nafikiri wote nyinyi ni mashuhuda, japo mliposti wachache na wengine mkaa mnasemea tu kimya kimya, lakini kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii ndio mlishuhudia kikundi bora cha ushangiliaji uwanjani, mechi ya Yanga na Bamako. Uongo kweli? Mnajibu kimya kimya, toeni sauti. Mechi ya Bamako ndio mlishuhudia kikundi bora cha ushangiliaji nchi hii kikiwa Benjamin Mkapa, kikishangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na wakiwa na vibe la kutosha, na wakiwa wapo well organized, sio zile wako well organized dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ule upande wa goli la Kisinda ile, kumbuka Mazembe, ule mkwaju wa Kisinda, upande ule kuna jukwaa tuliweka pale, mliona mashabiki wetu walikaa pale, mliona Elini pale. Sasa wale watu wametuandalia kitu kingine special, na wakati sisi na mkurugenzi tunaanza kuwaambia tunaandaa vikundi vya ushangiliaji, nyinyi mliona masahara, lakini nawahakikishia hatua tunaopiga kuelekea kukipata kikundi kikubwa cha ushangiliaji nchi hii, tupo kwenye hatua nzuri sana. Na Alhamisi ama bwana watakuwa na rehearsal yao. Hizo ni exclusive, maana wengine mnakujaga siku za mechi rehearsal mnazipita. Patakuwa pana rehearsal maalum ya kikundi hichi kuwaonyesha nini wanakwenda kufanya siku ya Jumapili. Hiyo itafanyika Alhamis na itafanyika kwenye uwanja wa Uhuru. Tutakuwa tuko pale kutengeneza, mtaona tu, yani mtaona kwamba bwana Yanga sasa hii ni level nyingine. Wala tutawasemesha sisi. Mtafika mtaona sasa bwana level ya vikundi vya Yanga kwenye kushangilia ni level ya juu. Yaani kama Dortmund. Mtaanza kuona kama Dortmund kwa sababu watu wanajiandaa kuelekea kwenye shangwe kubwa siku ya Jumapili. Na lazima uwanja ule utetemeke. Yaani Yanga wakifika pale uwanja utetemeke. Sasa hiyo ni kwa siku ya Alhamisi. Ijumaa ndugu zanguni, kama mnakumbuka wakati tunaelekea mchezo wa Real Bamako tulitembelea hospitali ya Mloganzila. Kuna staff mwenzetu dada yetu Levina alikuwa amepata changamoto ya kiafya, amelazwa pale, tukamtembelea na tukatembelea pia wagonjwa wengine wa pale. Moja katika jambo ambalo tuligundua pale Mloganzila, wako Watanzania wenzetu wako kwenye hali mbaya na wanahitaji sana msaada wetu. Yaani hii sasa tuache utani wote. Wako Watanzania wenzetu, sababu sio Tanzania kinachotuunganisha bwana ni mama yetu Tanzania. Ndio maana sisi baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja, kwa sababu ya mama yetu Tanzania. Watanzania hawa wanatuhitaji sana sana sisi.
kwa ajili ya kuweza kuamka vitandani, waende kuendelea na shughuli zao, wahudumie pia familia zao na waweze kuzikamilisha kesho zao wakiwa na furaha. Kwa mawasiliano ambayo tulifanya na hospitali ya Mloganzila, mahitaji ya damu kwa hospitali ya Mloganzila ni makubwa sana. Wako wagonjwa wanahitaji damu pale, kuongezewa damu. Sasa sisi ni timu ya wananchi. Sisi ni timu ya wananchi, ni timu ambayo nguzo yetu iliyotusimamisha ni kumjali mwenzio. Yaani sisi upendo umetuunganisha kiasi cha kwamba mwananchi mwenzio akiwa na shida unatakiwa umuinue, mpambane wote. Kwa hiyo tumeitenga hii siku ya Ijumaa kuwa siku maalum ya wanachama, mashabiki na Watanzania wote wanaopenda mpira. Tukutane hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuendesha pale zoezi la kuchangia damu kwa wenzetu wenye uhitaji. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari pia inawahusu. Sio kila siku mnakuja na makamera na mikrofoni tu. Ijumaa na nyie kwenye foleni tuwaone. Hii tarekodi wenyewe private. Bwana Mpenja katoa lita 1, tunaona. Sijui nani nani huyu Sasa TV katoa nusu lita. Tunataka na sisi jamii yetu ni ya football. Sisi wote tunafanya kazi kwa ajili ya mpira. Tunapojenga mazingira ya kusaidia wengine, tunajenga mazingira pia na wewe kusaidia si ukiwa na uhitaji. Si ndio bwana? Kwa na sisi wote tulichukua hili jambo kwamba tunakwenda kusaidia wenzetu ambao wapo vitandani, wana familia kama sisi, wana ndoto za kuzitimiza kama sisi, tukawasaidia waweze kuamka, waendelee na shughuli zao. Hii ni siku ya Ijumaa. Kwa sisi wale watu watakaokuja pale kusaidia tumewatemu kama ni mashujaa, kwa sababu unakwenda kupambania kuokoa hayo mwenzako ambayo yupo kitandani. Hasa mashujaa ni mimi, ni mkurugenzi, ni nyie pia ndugu zangu waandishi wa habari, ni mashabiki, wanachama wa Yanga na Watanzania wengine ambao watakuja kwa ajili ya kusaidia wenzetu pale. Kwa hiyo Ijumaa siku ya Mloganzila, hapa hospitali ya Mloganzila ni siku maalum ya mashujaa ambao wako tayari kwenda kuwainua wenzao vitandani. Na hao mashujaa ni sisi, twendeni tukawainue wenzetu vitandani. Sasa basi, kwa sababu tukio hili ni tukio la kiushujaa kama tulivyowaambia, tuchukue fursa hii pia kuyakaribisha makampuni, mataasisi na wadau mbalimbali ambao wangependa kushiriki na sisi pamoja kwenye zoezi hili. Tunawakaribisha hospitali ya Mloganzila, lakini pia tunawakaribisha hawa watu wakishatoa damu kwa kusaidia watu wengine, angalau waondoke pale wakiwa wameshika tiketi zao za kuja kutazama mchezo wa Young Africans na Monastir. Kwa hiyo sasa tunaomba kampuni kama ambavyo tulishirikiana kwenye mchezo wa